Our time and it's going good.
Tuna mtumishi wa Mungu Pastor Baleke
We have a servant of God, Pastor Baleke,
ambaye ameandaa hii mkutano.
who has prepared this conference.
Unajua tumemwombea kwa pastere ndani ya hii kanisa
As you know, we have prayed already for him to be ordained him as a pastor in this church,
na ako anaonyesha njia ya mzuri,
and he's showing a good way.
ako na uamsho ndani mwake.
He has revival in him.
Nikasema pastere, unajua tuko muwinter.
And I said, Pastor, we didn't call you.
Akasema kuna kitu kinabubujika ndani mwangu,
I feel like something inside myself.
kuna uamsho ndani mwangu.
There is a revival inside myself.
Na nikasema na mie hiki vile vya vile njo mimi napendaka,
And I say, that's what I like.
juu niko mtu wa uamsho.
I'm a man of revival.
Haleluya.
Amen.
Sasa na ile uamsho tunapaswa tuitembelee ndani.
And that revival, we have to work together in that.
Tunamkaribisha Pastor Baleke.
I'm going to welcome Pastor Baleke.
Ulikuwa unamjua Evangeliste Baleke?
You used to know him as Evangelist Baleke.
Tunamkaribisha Pastor Baleke
We are welcoming Pastor Baleke Namutibuka.
na Mutibuka. Sijui kama mnaweza kusimama.
I don't know if you can stand on your feet.
Sijui kama mnaweza kusimama.
I don't know if you can stand on your feet.
Labda unawaza unasimama juu yake,
Maybe you may think you are standing because of him,
lakini mie siweze simama juu yake.
but I can't stand before because of him.
Mimi nasimama juu ya Yesu mwenye kunatuletea.
But I stand here because of Jesus Christ.
Karibu sana Pastor Baleke.
Welcome, Pastor Baleke.
Ako na ujumbe ya mzuri,
He has a good message.
atahubiri for 1 hour,
He gonna preach for 1 hour of.
une heure du temps. So atuwapatieke saa une heure du temps yako hii.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
So hallelujah.
Amen. Before Baleke started, we didn't.
Hallelujah.
Sorry, I just take this time just to remind that we were just offering also for those who came late. Don't go with the offering. Tumefanya sehemu nzuri ya kumsifu na kumwabudu, lakini usiende bila kumtolea. Amen. So if I always believe that kuna nguvu katika kumtolea Mungu. Amen. So bahasha ziko hapa, tumefanya kazi nzuri, lakini ili ile maabudu yetu yakubalike vizuri, lazima yawekewe sadaka. Amen. So Mungu awabariki sana. Feel free. Asha, Beni, you can just take these envelopes. Kwa yule atanyosha mkono, you gonna give him. Amen.
Hallelujah, Yesu Kristo.
Take this, niachie moja. Amen. Shetani asituibe zamu. Amen.